Shani kama Shani. Vipi Toto Bienve anaendeleaje?
Iko poa tu.
Au sio? Naona mwaka 2025 ni wa mabadiliko mengi sana kwa Shani Baby Star.
Tunamshukuru Mungu, ndo kwanza tumeanza.
Au sio? Umeanza na mwaka 2025, sasa hivi labda tuangalie kwanza mwanzo wa mwaka. Mabadiliko gani ambayo Shani alivyokuwa mwaka 2024 na mwaka 2025 iko vipi kwanza?
Niko vile vile tu, sasa siwezi nikabadilika kwa sababu tumeingia mwaka mwingine. Niko poa tu kama nilivyokuwa zamani.
Au sio? Labda baadhi za ndoto za Shani Baby Star ambazo labda alikuwa anategemea labda mwaka 2025 ambao labda hakutimiza mwaka 2024, labda kuna baadhi zimeanza kuwa na utofauti wa mabadiliko au vipi?
Yaani ndo kwanza tumeanza, yaani nitaona mengine huko mbeleni na nitapata vingi mbele ya safari.
Au sio? Kwanza mpango mkakati wa Shani Baby Star kuanza mwaka uko vipi?
Uko poa tu, ila mpaka mume wangu aruhusu.
Au sio? Kwa hakuna mpango mkakati au na self labda wewe mambo yako binafsi tofauti na mume wako kwanza. Labda kwa Shani Baby Star kwa mwaka huu upo vipi? Tofauti kwanza na kuolewa yako binafsi.
Yangu binafsi.
Unajua kuna ule mtu anajitengenezea mazingira kwamba mwaka umeanza na labda mimi na mpango mkakati wa kitu fulani kama Shani Baby Star napaswa nifanye hivi na labda ikawa hivi, tofauti kwanza na matakwa ya mume wako.
Yaani napangilia vingi tu na siwezi nikaviongelea hapa kwa ni siri yangu.
Au sio? Ni siri yako. Labda siri moja ya kushare na mashabiki ambao labda wangejua kwamba our artist mwanamke anajipanga hivi na anataka kufanya kitu fulani.
Hakuna cha kuelezea kuhusu mimi.
Hivi ni ndoto gani ambazo labda Shani huwa anataka kufikia malengo fulani, labda tuseme kwa huu mwaka labda unaweza ukatimia?
Hata sijui ni kipi ninachokipendelea kwa sasa.
Au sio? Na mara nyingi watu wanazungumza kwa nini Shani Baby Star huwa anakuja kutuonesha kionjo mara moja afu anaacha. Kwa nini ni ipo hivyo?
Ni kufuatana na management, ipendi mimi nifanye kazi sana kwa sababu mimi ni mama wa mtoto.
Super track yako ambayo uliachia Kirui yote nzima, uliachia kama vile ilikuwa nazungumzia mashemeji zako, si ndio? Si ndio kazi yako ya mwaka 2024 ulivyomaliza? Yani kuwa ni kazi ambayo kwanza hongera, kwa sababu hatukutarajia kuwa kama Shani anaweza akatufungia mwaka na nyimbo kama ile, kwa sababu tulikuwa tunafikiri kwa Shani mume wake labda amemweka kwanza down atulie kwanza, labda mwaka 2025 tutapata vionjo vyake.
Asante.
Kwanza idea ile ilikuwaje kwanza?
Kufuatana tu na mazingira, alafu ile ni kazi kama kazi zingine. Kwa kazi ikija inanibidi mimi nifanye, nafanya. Sichagui kazi.
Au sio? Mara nyingi kazi ikija afu inakuja na gumzo yake inakuwa inatokana na nini kwa lebo nzima ya Kirui?
Ni kufuatana tu na uandaji wa wimbo.
Au sio? Watu wengi walikuwa washahuzunika sana, oh Shani, oh sijui ameimba nitaenda kwetu, sijaacha na ua, sijaua kwetu. Watu wakasema, "Eh, kwani Nyagomeni kwa nini amwache Shani?" Unaona vitu kama hivyo, naamini kwamba hizo gumzo ulizisikia.
Ni nyingi tu.
Au sio? Kwa nini challenges za gumzo kama hiyo ilikuwepo?
Ni kawaida na kila wimbo ina gumzo yake.
Au sio? Na utofauti gani wa Shani ambaye alikuwa akianza na tofauti gani wa Shani wa sasa
Hakuna tofauti wowote.
kupitia uimbaji?
Hakuna tofauti wowote na uimbaji huwaga ubadiliki. Yaani kitu kipo ndani ya mtu alafu kibadilishwe ni vigumu sana.
Au sio? Kwa rhythm kama ile unataka kuendelea nayo kwa sababu umesema hakuna utofauti wote. Je, wafuatiliaji wako watarajie kuonaona tu Shani Baby Star akiimba muondoko kama ule au kuna muondoko ambao utakuja kubadilisha kwa surprise watu?
Mabadiliko yatakuwa mengi tu, ni wao tu wakae mkao wa kula.
Au sio? Kwanza Kirui amejipangaje kwanza kuhusiana na labda mume wako anavyokuambia kuhusiana, kwa sababu wewe unaenda kwanza, tuende kwanza kindoa kuhusiana na usanii wa Kirui, kulinganisha wewe pamoja na watu wote, inajipangaje kwa mwaka huu?
Iko vizuri sana, alafu Kirui haifanyi kazi kwa kukurupuka, inapangilia. Mwaka huu tunaachia kazi fulani ama mwezi huu tunafanya hivi. Yaani hatuimbi tu kwa sababu ni kuimba eti kwamba fulani akitoa wimbo siku hizi na mimi nahitajika niachie ngoma siku hiyo. Hapana. Yaani tunatoa nyimbo kwa ratiba. Ndio.
Au sio? Na moja ya kitu ambacho labda najiuliza mimi au wanajiuliza watu, kwa nini wasanii wengi wa Kirui huwa kila mmoja na chaneli yake? Kwa nini Shani ana chaneli yake ya YouTube channel?
Na kwa nini tusione kazi za Shani mwenyewe akiposti kwenye chaneli yake? Ipo vipi hiyo, labda kwa uratibu wa mume wako amekupangiaje au wewe mwenyewe iko vipi?
Hicho kitu hakijapangiliwa. Alafu mume wangu tokea muda tu mrefu alikuwa anasema kwamba atanifungulia channel yangu, lakini kuna mambo tu alikuwa anaingiliana, lakini akijipangilia, kwa sababu siku hizi bado na mambo mengi, yani akituliza akili atalitendea hilo kazi.
Au sio? Okay, kwa una kiu sana kufunguliwa chaneli au unaposti kazi zako mwenyewe au ni vile labda ukistukizwa tu tushakufungulia tutakuposti, yani ajiandae uingie studio afu uposti nyimbo au vipi?
Ni matamanio ya kila msanii kuwa na chaneli yake mwenyewe, aone nguvu yake iko vipi.
Ndio.
So naweza nikawa nafanya kazi kwenye kikundi, kumbe huku nabebwa na wenzangu. Lakini kwenye kazi zangu ndio itaonyesha kweli mimi ni mpambanaji ama mimi niko vipi.
So na tuzungumzie pointi ambayo ni ya mwisho, ni kuzungumzia kuhusiana na penzi jipya ambalo limejitokeza sasa hivi la moja ya msanii wa Kirui Social, I mean Bobo GM, shemeji yako. Kuonesha penzi jipya na kuweka utandawazi, kila kitu wazi, kupendana na Sabrina. Labda sijui taarifa hizo ushazipata?
Ndio nishazipata. Alafu alipofikia Bob ni sehemu nzuri sana.
Okay. Okay.
Nampa tu hongera zake.
Au sio? Lakini tunakumbuka kuwa wasanii wengi wa Kirui hawajawahi kufikia hatua kama hiyo, lakini Bobu ameona kuutangaza mapenzi yake hadharani. So sijui labda alikushirikisha au labda sema labda mnavyokuwa mazoezini, labda kuna kipi hapo, labda Sabrina nini ambacho amemwekea Bobu mpaka Bobu akaweka uwazi yani.
Nishakuwa muda sifahamiani, sina nini, siongei na Bobu kuhusu mambo yake binafsi.
Ndio.
Alafu pia nakumbuka kuna kipindi leo kuniambia Shani, nataka kuletea bi mdogo wako.
Okay. Au sio?
Kwa hiyo sikujua ni nani, ila nimeshtukizwa tu kuona posti zake.
Au tutarajie labda kuna kazi ambayo hivi karibuni inakuja.
Kwa Bob GM sidhani kama kuna kazi siku hizi ataachia.
Kwa yale ni mapenzi ambayo yako real.
Ya, ni mapenzi ya kweli.
Au sio? Kwa hiyo Bobu amezama kwa Sabrina.
Ndio, ikiwezekana unaweza kafunga ndoa.
Ai, sio, acha wewe. Kwa labda bi mkubwa umemrizia bi mdogo.
Nimempenda.
Au sio?
Ndio.
Ni mtoto ambaye hana mambo mengi, kazi yake tu ya usanii, tofauti na usanii, hana mambo mengine, maneno maneno nini.
Nikizani tukiishi pamoja tutaelewana.
Au sio? Mbona kuna watu wanasema kuwa wasanii huwa wadumu kimahusiano. Hilo unaliamini pia?
Siliamini kwa sababu sio kila msanii ana akili ya mtu mwingine.
Au sio? Kwa hiyo maisha ya Bobu pamoja na Sabrina yatakuwa ni vizuri.
Yataka vizuri sana.
Au sio? Neno moja labda ya kuwawishi mapenzi yao.
Neno la kuwaambia da. Sijui, ila tu wazidishe upendo na wasiachane.
Au sio?
Sitopenda kuwaona wanatengana.
Au sio? Neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa na mashabiki ambao wanafuatilia Ga Power TV.
Nawapenda sana na wasisahau tu kunifuatilia na kufuatilia Ga Power TV.
Au sio? Subscribe, like na comment utakuwa zaidi. This is Gapa, I'm the king of GBN nikiwa na Chance Kiviruka makini nimefika kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.